Lazima akidi itimie na lazima wengi wakubaliane na uamuzi ule. Katika kikao cha tume cha tarehe 21 mwezi wa kwanza cha kuamua kutangaza kurudiwa kwa uchaguzi, akidi ilitimia na wengi walikubaliana na uamuzi ule. Kwa hiyo uamuzi ule ni halali kisheria na kikatiba. Na katiba ya Zanzibar inasema kwamba hakuna mwenye mamlaka hata mahakama ya kuhoji au kuchunguza maamuzi yanayotolewa na tume kuhusu uchaguzi. Kwa ndugu mwenyekiti na ndugu naibu wa spika, wote tunajua kwamba uamuzi ule ulikuwa halali. Na ndugu naibu wa spika, nchi yetu lazima iendelee kuwa nchi ya amani, lazima iendelee kuwa nchi ya utulivu, na msingi huo na msingi wa amani na utulivu ni kuheshimu katiba na sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe. Ndugu naibu wa spika, jambo lingine linalozungumzwa ni kwamba kama matokeo ya uchaguzi ulioendeshwa na tume Zanzibar kama yamekubalika, na kwamba kama tuna wabunge kutoka Zanzibar humu, iweje basi uchaguzi wa Zanzibar uharibike na matokeo yafutwe? Ndugu naibu wa spika, chaguzi zile ni mbili tofauti, zimefanyika kwa katiba mbili tofauti, tume mbili tofauti, sheria mbili tofauti, madaftari mawili tofauti, utaratibu wa kuhesabu kura tofauti, wasimamizi tofauti, hata wino, kuna wino wa NEC na wino wa ZEC. Kwa hiyo ndugu naibu wa spika, haishangazi wala haistaajabishi kwamba uchaguzi mmoja ukaharibika, mwingine ukawa halali. Kinachounganisha hizi chaguzi mbili ni kitu kimoja tu, ni kwamba zilifanyika siku moja, lakini chaguzi hizi ni tofauti, na hoja kwamba kama uchaguzi ulienda sawa na mwingine si sawa haina mashiko. Mheshimiwa Naibu wa Spika, napenda kuwasihi wenzetu ambao wameamua kutafuta suluhu hii kwa nje ya katiba na nje ya sheria wanakosea, na kwamba hamna miongoni mwetu ambaye ana uwezo wala mamlaka wa kuiamrisha tume ifanye kingine nje ya katiba na nje ya sheria. Viongozi wa nchi yetu ikiwemo rais wetu wamefanya jitihada kubwa na za kutosha kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani na kwamba maamuzi haya ya tume ambayo hatuna mamlaka nayo hayapelekei katika vurugu na mtafaruku. Mheshimiwa Naibu wa Spika, wajibu wa kulinda amani na umoja wa nchi yetu ni wajibu wa viongozi wa kisiasa. Maamuzi ambayo viongozi wa kisiasa wa Zanzibar watayachukua, kama yatakuwa ni maamuzi ya kusababisha vurugu na fujo na mtafaruku, basi damu ya Watanzania itakuwa mikononi mwao. Sisi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, ya utulivu na usalama. Tunao wajibu wa kuheshimu maamuzi ya tume na hicho ndicho tutakachofanya. Hatuna mamlaka ya kuiamrisha tume ifanye vinginevyo nyume ya utaratibu wake. Mheshimiwa Naibu wa Spika, niliona niseme hayo. Yapo mengine yamezungumzwa ikiwemo masuala ya bomoa bomoa, tutayazungumza wakati wa michango ya kuchangia kwenye mpango. Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante, tutamsikiliza Mheshimiwa George Simbachawene, atafuatiwa na Mheshimiwa William Lukuvi.
Mheshimiwa
Zimefanyika kwa katiba mbili tofauti, tume mbili tofauti, sheria mbili tofauti, madaftari mawili tofauti, utaratibu wa kuhesabu kura tofauti, wasimamizi tofauti, hata wino, kuna wino wa NEC na wino wa ZEC. Kwa hiyo ndugu naibu wa Spika, haishangazi wala haistaajabishi kwamba uchaguzi mmoja ukaharibika, mwingine ukawa halali. Kinachounganisha hizi chaguzi mbili ni kitu kimoja tu, ni kwamba zilifanyika siku moja, lakini chaguzi hizi ni tofauti, na hoja kwamba kama uchaguzi ulienda sawa na mwingine si sawa haina mashiko. Mheshimiwa Naibu wa Spika, napenda kuwasihi wenzetu ambao wameamua kutafuta suluhu hii kwa nje ya katiba na nje ya sheria wanakosea, na kwamba hamna miongoni mwetu ambaye ana uwezo wala mamlaka wa kuiamrisha tume ifanye kingine nje ya katiba na nje ya sheria.
Viongozi wa nchi yetu ikiwemo rais wetu wamefanya jitihada kubwa na za kutosha kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani na kwamba maamuzi haya ya tume ambayo hatuna mamlaka nayo hayapelekei katika vurugu na mtafaruku. Mheshimiwa Naibu Spika, wajibu wa kulinda amani na umoja wa nchi yetu ni wajibu wa viongozi. Lazima akidi itimie na lazima wengi wakubaliane na uamuzi ule. Katika kikao cha tume cha tarehe 21 mwezi wa kwanza cha kuamua kutangaza kurudiwa kwa uchaguzi, akidi ilitimia na wengi walikubaliana na uamuzi ule. Kwa hiyo uamuzi ule ni halali kisheria na kikatiba. Na katiba ya Zanzibar inasema kwamba hakuna mwenye mamlaka hata mahakama ya kuhoji au kuchunguza maamuzi yanayotolewa na tume kuhusu uchaguzi. Kwa ndugu mwenyekiti na ndugu naibu wa spika, wote tunajua kwamba uongozi wa kisiasa, maamuzi ambayo viongozi wa kisiasa wa Zanzibar watayachukua, kama yatakuwa ni maamuzi ya kusababisha vurugu na fujo na mtafaruku, basi damu ya Watanzania itakuwa mikononi mwao. Sisi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, ya utulivu na usalama. Tunao wajibu wa kuheshimu maamuzi ya tume na hicho ndicho tutakachofanya. Hatuna mamlaka ya kuiamrisha tume ifanye vinginevyo nyume ya utaratibu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, niliona niseme hayo, yapo mengine yamezungumzwa. Uamuzi ule ulikuwa halali. Na ndugu Naibu Spika, nchi yetu lazima iendelee kuwa nchi ya amani, lazima iendelee kuwa nchi ya utulivu, na msingi huo na msingi wa amani na utulivu ni kuheshimu katiba na sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe. Ndugu Naibu Spika, jambo lingine linalozungumzwa ni kwamba kama matokeo ya uchaguzi ulioendeshwa na tume Zanzibar kama yamekubalika na kwamba kama tuna wabunge kutoka Zanzibar humu, iweje basi uchaguzi wa Zanzibar uharibike na matokeo yafutwe? Ndugu Naibu wa Spika, chaguzi zile ni mbili tofauti.